Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hadi qalbi bihaqqi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea kukumbushana katika darasa zetu leo, insha Allahu taala tutagusia bil ikhtisar asbabul maghfira, sababu ambazo kwamba mtu ataweza kupata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamu hakuna binadamu aliyokamili, alkamalu lillahi subhanahu wa ta'ala, aliokamilika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali sisi wanadamu wote tuko na upungufu, tuko na kasoro ambazo kwamba tunazijua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kila binadamu ni mwenye kukosea, na mbora wa wale wenye kukosea basi ni wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kutubia na kutaka msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni njia gani ambazo kwamba ikiwa tutazifuata ni sababu ya sisi kupata maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Moja ya asbabu ambazo kwamba zinaleta maghfira, kwanza ni mtu kuwa na imani. A'dham ma tunalu bihi maghfiratullahi ta'ala hiya atakarrubu ilayhi bil imani bihi wal istislamu tamu lahu wal a'malu salihah. Wanazuoni watufahamisha kuwa miongoni mwa sababu kubwa ambayo kwamba inamwezesha mja kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni atakarubu ilaihi, kwanza kabisa kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala bil iman. Kwanza kabisa umwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, ulete iman, ukanushe ya kuwa an la ilaha illa Allah, ufahamu wewe ni mja na ufahamu hakuna kinachostahiki kukusudiwa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imani yako ikimtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa uko mstari wa mbele kumtegemea na kumwabudu na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hii ni sababu ambayo kwamba itakupatia wewe msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni sababu ambayo kwamba ikiwa utaendelea kuifuata, basi utapata miongoni mwa misamaha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitoa kwa waja wake wenye kutaka msamaha. Kwa hivyo imani ni kitu kikubwa ambacho kwamba sisi kama Waislamu yatekana tuwe ni wenye kujipamba nacho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza mara kwa mara tuwe ni wenye kuzifanya upya imani zetu kwa kusema la ilaha illa Allah. Imani ikishastakiri kwa mja, ndiyo pale mja kama huyu inakuwa ni sababu ya imani kama hii kumpatia msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakuwa ameepukana na mengi ambayo kwamba ni ya hasara, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya yake ama katika Surat Al-Asr, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii atufahamisha kuwa anaapa kwa zama za alasiri na kutufahamisha kuwa hakika kila jinsi ya binadamu yumo katika hasara, Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akaweza kufanya istithna, akawafua baadhi ya ambao kwamba watakuwa wameepukana na hasara kama ile, na ni wale ambao kwamba wameenda kuleta imani, kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kutekeleza amali ambazo kwamba ni mzuri. Kwa hivyo kitu ama sababu ya kwanza ni kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala bil iman, kwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujisalimisha kwa ukamilifu. Tusiwe na shaka, tusiwe ni wenye kuvitegemea vitu vingine vyenye kukhalifu imani yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukishafanya hivyo, basi ni sababu ambayo kwamba itatupatia msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni al-amalu saliha. Ukishaleta imani, ili imani kama ile ilete thamara, ilete matunda, basi inatekana ujipambe na al-amalu saliha, matendo mazuri. Matendo kama hayo ndiyo pia ni sababu kubwa ya mtu kupata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo kutekeleza kila sampuli ya ibadati. Ibada ni zile amali saliha zote ambazo kwamba zimefaradhiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kujipamba na iman, vile vile akaweza kutekeleza al-amalu saliha, fahuwa maw'udun min Allahi bil maghfirati wa ridwan. Mtu kama huyu amepata ahadi, ameahidiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kupata maghfira na radhi zake, bikaulihi ta'ala, wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati lahum maghfiratun wa ajrun adhim. Ushahidi wa maneno kama haya ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa'ada Allahu alladhina amanu, amewaahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao kwamba wameenda kumwamini, wa amilu salihat, vile vile wakaweza kutekeleza al-amalu saliha, matendo ambayo kwamba yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amewaahidi nini? Lahum maghfiratun wa ajrun adhim, amewaahidi msamaha na malipo ambayo kwamba ni makubwa kabisa. Kwa hiyo tukiangalia aya kama hii inatufahamisha ama inatulia nguvu maneno ambayo kwamba tumeyasema ya kuwa sababu ya maghfira ni iman, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kutekeleza al-amalu saliha. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa wabashiri alladhina amanu, wape bishara wale ambao kwamba wameenda kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa amilu salihat, baada ya iman wakaweza kuleta kutenda al-amalu saliha, matendo ambayo kwamba ni mazuri, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuwa wanao wao watapata wao ambao kwamba wameleta imani na wakatenda matendo mazuri, lahum jannatin, watapata neema, mabustani ya janna ambao kwamba tajri min tahtiha al-anhar, napita mabustani kama haya yanapita chini yake mito ambayo kwamba imeenda kuelezwa, mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya tembo ambalo kwamba nzuri kabisa. Kwa hiyo hii ni ahadi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwaahidi ambao kwamba wameamini na kutenda matendo mazuri na kupata bahati kubwa ya kuingia katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa jannatun darun la yadkhuluha wala yubashara biha illa man ghufira lah, na pepo ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni miongoni mwa malipo ambayo kwamba la yadkhuluha, hawezi kuingia katika nyumba ya janna, wala yubashara biha, wala hawezi kubashiriwa hiyo nyumba ya janna, Illa man ghufira lah, isipokuwa yule mtu ambaye kwamba ameenda kusamehewa makosa ambayo kwamba ameenda kuyafanya katika maisha yake ya ulimwenguni. Kama tulivyosema, kila binadamu anazo kasoro, anayo mapungufu, na mbora wa yule wenye mapungufu, wenye kukosea ni wale wenye kutubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa mja atakuwa ni mwenye kutubia, ni mwenye kujipamba na imani na amalu saliha, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa ushahidi wa ayati kama hizi tumeenda kuona ya kuwa ameenda kuahidi waja kama hawa kuwapatia maghfira, kuwasamehe makosa yao na kuwapatia neema ambazo kwamba amewaandalia waja wake waumini. Sababu ya pili ambayo kwamba ni miongoni mwa asbabil maghfira ni kutaka maghfira bil istighfari. Wa fi dhalika yaqulu subhanahu wa ta'ala, wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Miongoni mwa sababu za maghfira ni mtu kutaka msamaha kwa kuleta istighfari. Mtu akakaa peke yake akajihisabu nafsi yake, akahisabu kasoro ambazo kwamba amezifanya, yale maasi ambayo kwamba ameenda kumkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni mwenye kukaa faragha, akayakumbuka yale na kuhuzunika na kusikitika na kujiuta kwa nini kuyafanya yale, akaomba istighfari, Mwenyezi Mungu amsamehe. Kwa kuleta istighfari, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumsamehe mja kama huyu kwa kule kuleta istighfari, kwa kutambua yale makosa yake. Siku zote mwanadamu anapotambua yale makosa yake na akawa tayari kutubia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumsamehe. Wala Mwenyezi Mungu haangalii kwa huyu mja ni makosa gani ambayo kwamba amedumu nayo muda gani, yalikuwa makubwa kiasi gani. Maadamu amejiuta, maadamu amekaa akafikiria, akajua hakuna mwenye kuyasamehe isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa tayari kuleta tauba, kuleta istighfari, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumsamehe. Katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, awaambie Mtume sallallahu alayhi wasallam, awaambie waumini kuwa enyi waja wangu ambao kwamba mmefanya israfu katika nafsi zenu, mmepitiliza katika kufanya makosa tofauti tofauti, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe makosa yote. Kwa hivyo umuhimu ni mtu kutubia yale ambayo kwamba ameyafanya, akaye afahamu ya kuwa haya nimemkosea Mola wangu, na awe tayari kutubia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kumsamehe makosa kama yale. Asiwe ni mwenye kukata tamaa kwa ukubwa wa maasi ambayo kwamba ameyafanya, ajue hayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si chochote, anaweza kuyasamehe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akutufahamisha fadhila za kuleta istighfari, kutaka msamaha. Atufahamisha kuwa siku ya Kiyama kuna watu sampuli saba ambao kwamba watakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa minhum, na miongoni mwa hao, rajulun dhakara Allahu khaliya fafadat ainah, ni mtu ambaye kwamba amekaa akaleta istighfari akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukumbuka yale ambayo kwamba amemkosea, mpaka macho yake akawa ni yenye kutoa machozi, akalia kwa kuona ameangamia kwa yale ambayo kwamba ameenda kuyafanya ya maasia, kwa kutaka msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu kama huyu ambaye kwamba ameenda kulia kwa kukumbuka yale makosa yake ambayo kwamba ameyafanya, basi siku ya Kiyama atakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maghfira ni njia mojawapo ambayo kwamba inamsababisha huyu mja awe ni mwenye kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wal-Quran dalla ala anna man istaghfara Allah taiban wa azman ala tarki al-israr ala al-masiya fayastajibu Allahu da'awahu. Na Qur'ani imeenda kujulisha, imeenda kutuonyesha kuwa man istaghfara Allah, yule ambaye kwamba atakaa akamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa azman ala tarki al-israr ala al-masiya, kisha akaazimia kuacha kuendelea na maasia, akawa huyu ametubia, basi faida atakayopata atasamehewa, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumtakabalia dua zake atakazoziomba, atakuwa ni mwenye zenye kukubaliwa, wa yaghfir lahu, na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kumsamehe. Qala Allahu Ta'ala, waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe kuwa waman ya'mal su'a, yeyote ambaye kwamba ataenda kufanya matendo ambayo kwamba ni maovu, au yadhlima nafsi, ama akaidhulumu nafsi yake. Kuidhulumu nafsi ni kutenda maasi, ni kufanya ya mukhalafa, ya kumkhalifu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yeyote ambaye kwamba atayafanya haya, thumma yastaghfirillah, kisha akakaa kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafahamu ya kuwa amekosea, akafahamu ya kuwa ameangamia, basi yajidillaha ghafuran rahima, atampata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kumsamehe, kisha ni rahima, ni mwenye kumhurumia. Kwa hiyo mwenye kudumu na istighfari atakuwa ni mwenye kupata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha wa'dun min Allah la yatakhallaf wa la yatabaddal. Huu ni ahadi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi waja wake, haiwezi kukhalifu Mwenyezi Mungu wala kuibadilisha ahadi kama hii. Kwa hiyo mja yeyote ambaye kwamba atahisabu nafsi yake akajua mimi nimemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa tayari kutaka istighfari, kutaka msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kumsamehe yale yote ambayo kwamba ameenda kuyatenda. Kwa hivyo ni wasia kwa mzungumzaji na mustamiina alkiram, tuweze kuzihesabu nafsi zetu mara kwa mara, tuweze kutubia, tuweze kutaka istighfari kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba tumeenda kuyafanya mukhalafa, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe yote ambayo kwamba tumeyafanya ya mukhalafa, na wakati tumeenda kukutana na yeye, tukutana na yeye tukiwa tuko radhi na yeye, na yeye ameturidhia, ili tupate rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana, wala afwa minkum, wassalamu alaykum.